Aina gani katika jamii, unafundishwa jinsi ya yule nyani. Lakini nyoka yeye anafundisha jinsi ya kuviendo sasa vile vitu ambavyo umepewa, vile vitu ambavyo umepewa uviendo, unaviendo vipi, masharti usiyavunjike vipi, ili asije akakuhukumu nani, bwana nyani. Kwa hiyo hiyo yote, alafu unakuja kwa yule albinism ambao nilimzungumzia hapo awali.
Ndio.
Yeye ni mwanamke na yeye mimi mwanamke wangu alinifanya kitu kimoja hivi ambacho aliniwekea mkosi mmoja kwenye sehemu zake za siri.
Hapo kwa babu ndo alikueleza kwamba ulifanyiwa kitu fulani na mwanamke wako
Mambo hao elezewa na babu, mambo hao naelezewa na muhusika wa hiyo kitengo, muhusika wa hicho kitengo unaelezewa.
ambaye ni albinism.
Ehe, ambayo aliniambia kwamba nimepewa hilo nini hilo jini ambalo alinihifadhia kwa njia ya nini ili mambo ya asili haya, naona bwana. Kwa hiyo akawa sasa, ili sasa nitolewe na hilo jini itabidi tufanye mapenzi, ndio alivyonieleza hivyo.
Yaani ufanye mapenzi na ule kikongwe.
Ehe, na ule kikonge ndugu yangu, hata mtu aina gani awe na lijali wa aina gani hawezi hata kusimamisha ile mambo yetu yale kidogo, nana mnaelewa, hawezi kusimamisha. Kwa hiyo ikabidi nifanye mapenzi na yule kikongwe, kwa sababu kusema kweli mimi sikuweza kufanya naye mapenzi kutokana na avutii,
Ana muonekano.
ana mvuto, avutii kabisa kabisa kabisa. Basi nilichokifanya mimi samahani kidogo, nilichokifanya mimi nikaa nimeongea na babu, nikamwambia bwana babu, nimepewa kitu na bibi, nimeambiwa kitu hichi kitu hichi kitu hichi, na mimi ili nikiepuke kitu hichi inabidi nifanye mapenzi. Akasema sawa, sahihi sana. Shida sasa nini? Nikamwambia shida mimi sina mvuto naye, sina hisia naye. Akamwambia sasa sababu mambo madogo, kwani ukusema issue kama hiyo? Akawa ameni chapa kwenye na ile bibi lake lile la kuchapia mwenyewe, akamenichapa pa hapo hapo, nijisi nguvu za kiume za kutosha hapo hapo, na hata nchi ikawa imeongezeka. Unajua nchi ya mwanaume zinakuwa zina nchi zake.
Ndio, ndio.
Sasa ikawa na imani hata nchi mbili zimeongezeka, kazi imeongezeka hata nchi mbili kidogo.
Kabisa.
Kwa hiyo nikajiona ni mwanaume lijali sana sana, ikawa sasa nataka muda wote.
Kabisa.
Basi nikaa nimemkabili bibi. Bibi yeye kusema kweli, mpenzi wa Mungu, bibi bwana anaweza mambo.
Ndio, ndio.
Bibi
Yuko vizuri.
ujue mimi nime mpaka kufika pale kwa babu, unajua ujana wangu kidogo nilichangamka changamka.
Ndio.
Vijana sasa hivi vijana washangaa, vijana hata sijui kwenda nini moja akashamaliza dakika mbili, kidogo ujana wangu kidogo niutumia vizuri. Basi nikawa naangalia testi ya bibi na testi ambayo nimetoka kule. Testi zipo vipi? Kusema kweli mimi nimezunguka pote, lakini hata kwa bibi ile testi sijapata kuiona. Sasa nikanajiuliza, huu kikongwe wa aina gani?
Radha tofauti kabisa.
Ladha tofauti, ladha tofauti kabisa ndugu mtangazaji, ladha tofauti tofauti kabisa. Yule ana joto la kiasili, joto la kiasili kwa maana hata ile hali ya kujisikia kwa mwanaume unaipata kabisa kwamba unaenjoy hichi kitendo. Basi nikaa na bibi naye kidogo alikuwa sije bado naye kwa bado, yani mimi sijatambua naye kidogo alikuwa anautaka sana sana bwana. Ya mambo bwana hatari sana. Bibi alikuwa alichangamka kwa kweli, alichangamka kwa hamu.
Bibi alichangamka kweli kweli. Yaani kama alikuwa anakusubiri vile.
Yani alikuwa mimi sasa nishachoka sasa nataka nipumzike. Bibi anasema bado tuendelee.
Hapana, tuendelee kijana.
Unaona bwana, tuendelee bwana, kwa sababu dawa ushapewa na babu, sasa shida yako sasa nini sasa? Wakati mambo yashakuwa sawa.
Shida nini?
Mambo mwisho siku tukawa tumeenjoy sana na nimefanya, lakini mwisho siku nilichoambiwa na babu kwamba unaona hii wiki ya mwisho ambayo umefanya na huyu bibi, hii ndio ilikuwa wiki ambayo ya kutoa nuksi, balaa na mikosi ambazo ulizowekewa, kwa sababu ulikuwa na nuksi balaa sana. Kwa hiyo kitendo cha kutoa zile manii zangu kwa nikaa sasa bibi yeye yupo le albino yupo kwa ajili ya kupokea nuksi zile na mikosi, tupo msaada wake ni sisi, ni yeye.
Yaani kama kukusafisha hivi.
Ehe, kwa hiyo yeye yupo kwa ajili ya kupokea hizo nuksi na kutoa kabisa mikosi na kusafisha moja kwa moja. Basi nikaa mwisho wa siku ile wiki ya mwisho Yule bibi kabisa akatumika sasa kuniogesha na madawa ambayo alitetewa na nyoka yule, akawa ameniogesha mwili mzima, nimesafishika vizuri na yale madawa nikawa nimeng'olewa hizi nini hizi makwapa hizi, ehe, nikaa zimechoma moto na zimechoma moto sasa zile unga unga
Yaani amenyoa nywele za kwapani na akachoma nywele.
Ehe, zote, na kwa maana hata kichwani nikapigwa kabisa kipara, nikasafishwa na hizi hata nywele za sehemu za siri wanaita, utaelewa wenyewe za sehemu za siri bila shaka Ehe, unaona bwana, ikawa zote zimechukua sehemu moja, zimesafishwa, nimesafishwa na nikasafishwa kwa sababu naona hiyo niweke wazi, mwanaume ana sehemu za siri ambazo ni za na nyuma huku, kwa bila shaka ameelewa.
Washaelewa.
Kwa hiyo zile nikachukuliwa nikapanguswa vizuri vizuri sana, nikapanguswa pale kwa ehe, nikachukuliwa zote kwa pamoja, sehemu za siri kwa maana zote sehemu zote mbili, ehe, sehemu za siri za makwapani na nywele zikachomwa zote moto, zikiwa kwenye kibuyu kimoja ambacho hicho kibuyu alifanya kwa sasa, baada ya kuchoma ikafanywa kama majivu, zikawa zimewekwa zimechanganywa na dawa zao, nikafanywa sasa kama mafuta ya kujipaka sasa mwilini, nikawa nimejipaka nimeng'aa kabisa, kipara kinameremeta hivi. Nikaambiwa sasa hapo sasa upo tayari, aletwe kuku kwa ajili yako. Sikiliza.
Kwa hiyo yani hapo ulifanywa dawa hizo sasa kama kutolewa mikosi na aletwe kuku waone atafanyaje kuhusu zile punje ambazo tulizungumzia mara ya kwanza, ambapo awali aliweza tu kung'ata pisi kidogo tu
Kwa ajili sasa Tulizungumzia mara ambayo ni kipunje ambayo kwa maana miezi 6. Basi sasa aletwe rasmi ili tuangalie sasa safari hii itakuwa ni ngapi.
Ndio.
Basi kuku ni ule ule, hakubadilika kama nilivyozungumza pale awali, kuku ni ule ule. Nilivyomwona moyo ulistuka sana, nikasema sasa hapa nikana lakini nikana imani kwamba kama muda ule nilikuwa sina sijui chochote, ehe, nilikuwa sijifahamu chochote, sasa nafahamu vitu vingi na mwili wangu umetakaswa. Sasa hapa huyu kuku moja kwa moja itakuwa baraka kwangu mimi, na hapo nikaa sasa najijengea imani kwamba atang'ata punje ni nyingi sana. Basi mimi nikawa nimemwangalia sasa ule kuku, nikapewa kama kaida yangu punje pukuchua, nikaweka pale, nikamwagia pwa, kumwagia, akawa ameangalia huku, akawa sasa angalia mahindi. Bwana, safari ile bwana kidogo alikuwa anaangalia hata mahindi, safari hata mahindi yenyewe akawa angalia. Akasema leo shughuli inaweza kawepo leo.
Akawa anaangalia pembeni au anakuangalia tu wewe?
Akana ngaa pembeni kule alipo, anaangalia usoni, anaangalia tu pembeni. Ghafla nikaona kama dakika moja kama amegeuka, akawa anaangalia kama kalipiga la kwanza hivi afu kama kalitoa hivi. Nikamsikilizia bwana. Nikaa nimestuka sana, nikasema da.
Hofu ilitanda kwako.
Mimi hofu, nikasema hii basi mimi sijui kama nitatoboaga tena hii sijui kama nitatoboa. Nika sina imani kabisa na ule kuku. Nikasema huku kuku mimi ananijua au kwa sababu ashani nini? Sasa nika na imani nyingi sana ndani ya moyo wako unakuwa una shauku zile, ukiona atachukua ngapi. Basi akameza punje ya kwanza, namshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, akameza punje ya pili, namshuhudia kwa macho yangu, ya tatu, ya nne na tano na sita na saba, akawa amestopisha. Stopisha, nikaa na furaha, labda endelea hata 8, lakini nikasema hizo hizo 7 zinanitosha.
Miaka 7.
Ile furaha yangu ndugu mtazamaji na mtangazaji, toka nizaliwe sije kupata furaha kama ile. Unajua mimi nilikuwa na furaha ambayo nilipataga mtoto wangu wa kwanza. Nikwambia nimezaa watoto wawili na yule mwanamke ambaye aliolewaga sehemu nyingine.
Ndio.
Furaha ambayo nilipata kipindi napata mtoto ikaja mara 5 si 6, hata mara 100 inaweza kafika kwa furaha niliyoipata kwa ule kuku. Furaha ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu ndio furaha ambayo nilikuwa naiteka hisia zangu za maisha yangu, naona kabisa maisha yangu yatakuwa vipi, naona kabisa najiimagine mimi mwenyewe sasa mimi nitakaa ni bosi wa aina gani. Unajua ukiona nijiimagine sasa mimi nitakuwa mtu wa aina gani. Sasa shauku zile, ile hamasa, amani ndani ya moyo imetanda. Kwa kweli naweza kusema sijapata kuona ile furaha na haijai kutokea tena ile furaha.
Ukaona kama unachelewa sasa kuondoka.
Unaona bwana. Basi alivyomaliza kuyameza yale mapunje 7, basi babu akawa ameniita. Basi wale nani akakaa kwa maana ya nyoka, nyani na kikongwe, kwa maana albinism, wakawa wamenizunguka hivi, wakawa wananipiga kwenye kipara sasa hapa.
Kikongwe,
Ananigonga pa kila mtu mmoja. Pa pa kila mtu mara mbili anaondoka. Sasa akaanza kuanza kunipiga yule bibi. Akuuma sana, akikauma sana, yani nimekaa hivi. Pa pa nasikilizia.
Akaja nikamwangalia hivi, akaja sasa nyoka kapiga pa pa, nikasema huyu nyani safari ananiua sasa. Yani nimemkabidhi kichwa itakuwaje?
Kama alikupiga tu shingoni mpaka damu, afu sasa hivi namkabidhi kichwa.
Shingo na malama sasa namkabidhi kichwa, huwezi amini yani sijui ni baraka ambazo nimepewa na yule babu, sijali ilikuwa tu ni aina ya kunitukuza au kuniona nishakuwa mwema, basi huwezi amini akunipiga yule nyoka, alinipapasa afu akanitakia maisha mazuri.
Yule sokwe alikupapasa tu.
Akanipiga akaambia akanishika tu hivi kichwa changu, mimi nageuka namwangalia, akaniambia nakutakia maisha mazuri. Ni kwa kweli nilifurahi furaha kwa sababu ile ndio furaha ambayo ile makofi nilikuwa nasikilizia, nasema hapa naweza nikaachwa, kwa sababu naweza nikafa kabisa kwa yale makofi. Sasa nikikumbuka yale makofi, kama kapiga nyoka, kapiga na bibi, kasema hii akija babu, akija safari hii nani nyani sokwe, safari hii naweza nikafa kabisa.
Sokwe.
Basi alinipapasa akaniambia nakutakia maisha mema na uendelee usitumikie vyema hizo miaka yako 7, kwa unahitajika sasa na babu.
Vipi hapakuwa na labda masharti mengine mbali ya hiyo miaka miezi 3 ulokaa huko ya utajiri wako? Hapakuwa na masharti mengine katika utajiri wa miaka 7?
Sasa masharti enda kuyapata umo ndani sasa kwa babu, kwamba hii nitumikie hiyo miaka 7 inatakiwa nifanye hivi na hivi na hivi, nisifanye hivi na hivi na hivi, kwa sababu nikifanya hivi itakuwa hivi, nikifanya hivi itakuwa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi nikapate sasa wanaita zile sheria za zile utajiri miaka 7. Endapo ukifanya hivi kutakuwa hivi. Ushaona? Kwa hiyo nikaenda kwenye kile kilinge, hivyo ingia mule ndani nikamkuta babu. Sasa safari hii babu alikuwa sasa cha ajabu, mimi nimshangaa kwa sababu siku zote nilikaa, hata kipindi kile ananiambia habari za miezi 6 za utajiri, sije kumuona amevaa nguo, muda wote kavaa
Kajifunga kaniki yake nyekundu.
kajifunga kaniki. Kuja nashangaa babu yupo uchi kwa mnyama kabisa. Sasa huwezi ukaoji au ukastamaki kwa sababu huku ni mambo ambayo yanafanyika ni tofauti kabisa na mambo ya kilimwengu.
Na kwa miezi uliokaa uliona tu ni kawaida tu.
Kwa sababu nikaa nimejaza ujasiri ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nimefika pale sitaka tena kuhoji, nataka tu nipate sheria zangu. Kumbe babu alikuwa ananitukuza kune maana kitendo cha kuona tu uchi wake au utupu wake ni ishara tosha kwamba amenitukuza, amenibariki.
Utupu wake. Amekubariki.
Sasa basi akaa ameniambia sasa naomba nichukulie hicho kikoi ambacho ni chekundu, akaambia naomba, akasimama akaomba naomba nivalishe, nikamvalisha lubega, kwa maana lubega, afu akaniambia inama, nikainama. Sasa ndio babu ndo akanipiga sasa.